Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Bana, mmoja watu ambao wamezua gumzo sana kutoka Tanzania ni Saniniu Laizer. Baada ya kutangazwa bilionea siku ya juzi, wa Tanzania wengi hawakuamini kutoka Umasaini. Jamaa amekuwa tajiri ghafla kwa kuwa na kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700. Licha kwamba kumekuwa na tetesi nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni kwamba jamaa amekabidhiwa fedha yake bana. Lakini kama ulikuwa hujui, Saniniu Laizer kutoka pande za Mererani ni maarufu hata zaidi ambavyo Watanzania wengi wamemfahamu siku ya juzi, lakini vile vile ni mtu mwenye watoto 30 pamoja na wake wanne ambao tayari wote amewaoa, na kwa mujibu ambavyo amezungumza ni kwamba wanaishi maisha mazuri kama vile ambavyo yeye mwenyewe aliamua, lakini si kama vile ambavyo Watanzania wanafikiria labda utajiri kaupata hivi majuzi. Bana, Saniniu Laizer ni mchimbaji mdogo wa madini kutoka Manyara ambaye siku ya juzi kama nilivyokuambia alifanikiwa kuchukua kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700, lakini kubwa zaidi ni kwamba amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kupata tanzanite kubwa zaidi katika mgodi wa Mererani zaidi ya wote ambao wamefanya hivyo. Bana, swala hili linakuja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kusema kwamba wachimbaji wadogo wa madini kutoka Mererani wapewe nafasi, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Laizer. Baada ya kupewa nafasi na serikali, kiukweli alifanya mambo makubwa, na tanzanite ambayo ameichimba mpaka leo hii ipo katika benki ya Tanzania, Bank of Tanzania BOT, ambako imehifadhiwa kwa ajili ya kufanyiwa michakato mingine hasa mauzo kuelekea katika nchi za nje. Bana, tanzanite ni madini ambayo yanapatikana Tanzania tu, lakini kwa miaka iliyopita tumeona baadhi ya nchi kama Afrika Kusini pamoja na nchi ya India zimepata umaarufu mkubwa sana kutokana na uchimbaji wa madini ya tanzanite. Yani wamekuwa wakipata nafasi ya juu zaidi hata ya Tanzania ambako ndiko madini yanapatikana. Bana, swala hilo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitilia maanani zaidi ili tanzanite ijulikane wapi ambako inapatikana, kwani ni madini ya kihistoria ambayo yanapatikana Tanzania, na ukilinganisha Laizer hapo ni mchimbaji mdogo tu amepata kiasi kikubwa cha fedha. Hebu jiulize wale wachimbaji wakubwa ni kiasi gani ambacho wamekipata bana. Lakini swala hili limeenda sambamba pia na Laizer kuvamiwa nyumbani kwake na ndugu jamaa na marafiki. Swala hilo nitaliweka wazi hapa hapa. Siku ambayo Laizer alikabidhiwa cheki ya kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700, moja kwa moja aliambiwa ya kwamba awekewa ulinzi, na hilo ndilo ambalo lilitolewa na Waziri Biteko ambaye ndiye aliyekuwa akifanya makabidhiano hayo ya madini pamoja na fedha. Alimuelekeza mkuu wa mkoa wa Manyara ya kwamba Laizer wahakikishe kwamba anamwekea ulinzi ili tu watu wasije wakamdhuru, kwani unafahamu Watanzania wengi wanaamini katika fedha na si katika kufanya kazi. Bana, swala hilo kwa upande mwingine Laizer lilipokea vizuri sana, akasema atafuata kama vile ambavyo ameelekezwa, lakini achilia mbali na swala la ulinzi ambalo Laizer ameambiwa. Alisema kwa upande wake alikuwa ni milionea toka zamani na hata mtoto wake wakati anafanyiwa interview na moja online TV kutoka Tanzania alizungumza na kusema kwamba babake huenda hata ni zaidi ya Diamond Platnumz. Sijui mtoto kwa nini kamlinganisha na Diamond Platnumz, lakini Mondi bana ni mmoja wa wasanii pia ambao ana fedha nyingi sana kutoka Tanzania, akiwa na utajiri zaidi ya shilingi bilioni 11 kama taarifa ambazo zimetolewa mwaka jana. Na mwishoni kabisa katika nchi ya Afrika Mashariki, Diamond Platnumz anashika nafasi ya pili katika watu wenye fedha nyingi sana. Wa kwanza ni jamaa kutoka Uganda ambaye anafahamika kama Bobi Wine. Huyu ni msanii pia ambaye kwa sasa ni mwanasiasa na ana nafasi ya juu sana katika serikali, nikiwa na maana ya kwamba ni mbunge. Lakini vile vile katika mwaka 2021 katika uchaguzi ambao utafanyika pia, Bobi Wine aliweka nia yake ya kusema ya kwamba anaenda kwa ajili ya kugombea urais na anataka kumtoa Yoweri Kaguta Museveni Ikulu bana. Lakini hiyo sio story ambayo tungependa tuizungumzie siku ya leo. Story kubwa ni kuhusiana na Saniniu Laizer. Kama nilivyokuambia, ni baba wa familia, baba mwenye watoto 30, baba ambaye siku ya juzi alisema ya kwamba fedha hiyo hawezi akawapa urithi watoto wake, bali anasema sio fedha yake. Kuna watu ambao wanafanya kazi migodini kule, ni kama msimamizi tu hivyo. Kuna watu ambao wanapaswa kuwapelekea fedha, lakini achilia mbali na hilo, pia kuna miradi mingine ambayo amepanga kuianzisha kama kujenga mall katika jiji la Arusha. Lakini achana na hilo, pia Saniniu Laizer amesema atahakikisha kwamba anajenga shule kwa ajili ya watoto kujisomea. Anasema watoto wake kitu kikubwa ambacho anataka kuwa nacho ni nao wajiwekeze katika kufanya kazi. Yeye ni mtu ambaye kaishia la saba, hivyo asingependa jamii yake iishie katika madarasa ambayo yameishia. Kwa upande wake anasema anataka waboreshe katika swala la elimu ili waende mbali zaidi ya pale alipo bana. Lakini katika mawazo haya Laizer, wapo ndugu zake ambao wamemvamia nyumbani kwake toka juzi, wanaingizana na kutoka wakitaka Laizer awapatie cash na haijulikani ya kwamba amewapa ama la. Lakini kikubwa ndugu wale walisikika ya kwamba wakilalamika jamaa awape chochote kitu ili waende kwa ajili ya kuendeleza maisha yao bana. Wapo ambao walijitambulisha kwa majina tofauti tofauti, wapo ambao walisema ni ndugu zake wa damu, lakini kikubwa wapo mpaka mabinamu zake ambao pia walikuwa wanataka chochote kitu kutoka kwa Saniniu Laizer bana. Swala hilo limeibua hisia nyingi kwa Watanzania wengi, wakahisi labda jamaa alikuwa hasaidii ndugu zake, ndio maana baada ya kupata mkwanja waliamua mwibukie maskani ili waweze kupata chochote kitu, waweze kupata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yao.
Waweze kulisha familia zao pamoja na kulea watoto wao. Ni kitu ambacho kimezua hisia na taswira kubwa sana kwa Watanzania wengi ambao wanatamani kuona kila bilionea anasaidia ndugu zake pale ambako ametokea. Ukiangalia baadhi ya watu kama kina Reginald Mengi pale ambako alitokea, kiukweli watu wengi walipraise kwamba jamaa aliwasaidia, lakini achana na hilo, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Mohamed Dewji aliamua kuchukua ubunge Singidani na kuamua kufanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wake kama sehemu ya kurudisha fadhila na shukrani pale ambako ametokea, na kikubwa zaidi ambacho kilimfanya achukue ubunge kwa kipindi kile ilikuwa ni swala zima kwa ajili ya kuletea maji ya matumizi baada ya kuona kwa namna ambavyo wananchi wake wanatumia maji ambayo hayaeleweki. Lakini achilia mbali na hilo, kuna baadhi ya watu pia tumeona akirudisha katika jamii kama Rostam Aziz siku ya juzi pia aliweza kurudisha vifaa kwa ajili ya kujikinga na majanga la homa kali ya mapafu. Lakini hapo bilionea wengine ambao tunaona wanafanya mambo kwa ajili ya jamii pamoja na wale ambao wanawazunguka, hivyo kitu kikubwa ambacho walikuwa wanamuelekeza Laizer pia akifanye ni kuhakikisha kwamba anarudisha chochote kitu kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki ambao wanamzunguka bana. Pia katika mitandao ya kijamii kulikuwa na skendo, kulikuwa na tetesi kwamba jamaa ametapeliwa, hela ambayo amepewa sio kweli, lakini kikubwa sisi ambacho tunapaswa kukielewa ni kile ambacho alikizungumza yeye mwenyewe. Lakini kikubwa pia ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba Laizer akasema hatoi chochote, hivyo kama ulikuwa unatamani kwenda kwa bilionea huyu kwa ajili ya kupata kitu, hatotoa fedha yoyote, na akasema fedha hiyo sio ya kwake, bali ni ya watu ambao wanamzunguka pamoja na wale ambao wanafanya nao kazi katika mgodi ulioko kule Mererani ambao wanashirikiana katika uchimbaji wa madini Tanzanite. Bana, kikubwa mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest update pindi ninapokusogezea kitu kipya katika channel hii.